Hello, mpo? Mambo vipi jamani? I'm enjoying God's blessings. Nakwambia watoto wamechangamka au na mama sasa ameinuka kidogo hapa, alikuwa anawanyonyesha, naona mama anapumzika kidogo, ameinuka na yeye anaendelea kidogo kunyosha nyosha miguu na viungo. Huyu anataka kulala, anataka afiche maziwa, maana watoto wananyonya mno. Unaona anavyolala eh? Pale ameshayaficha maziwa ili kwamba apumzike kidogo. Watoto ni kunyonya wakati wote. Unaona wale wawili wale wanatafuta chuchu, lakini mama amezilalia. Atapumzika kidogo, baadaye ataziachia ili watoto waweze kunyonya. Mimi namshukuru Mungu amezaa watoto 8 na wanaendelea vizuri. Mwingine yuko pale, yuko hoi, nafikiri wiki hii kabla haijaisha na yeye ataachia. Sasa kwa kawaida wakiachia hivi inabidi wengine wakubwa waanze kuuzwa kwa sababu wapishe nafasi. Yaani tupate nafasi ya kuwahudumia hawa vizuri. Wale wengine lazima wauzwe. Ya, lazima wauzwe, wapunguzwe, na Christmas inakuja. Maybe tutachinja mmoja kwa ajili ya familia. Maana yake watoto wanarudi likizo na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Mimi namshukuru Mungu sana. Jitahidi tu ufuge hata nguruwe mmoja jamani. Jitahidi ufuge nguruwe mmoja, nguruwe mmoja atakupa uzazi. Madume kwa kawaida huwa tunaomba kwa wenzetu, lakini ukiwa na neema ya Mungu baadaye unaweza ukatafuta dume lako ukaliweka hapo ili usipate usumbufu unapotaka kupandisha mifugo yako. Nguruwe hana gharama sana. Kwa nini hana gharama sana? Nguruwe anaweza akala pumba mara moja kwa siku na pia akala majani. Majani anakula sana. Lakini kama unaona pia kupata pumba ni gharama kubwa, unaweza pia ukawa unampa majani lakini pumba ukampa mara 2 kwa wiki au mara 3 kwa wiki, lakini majani unampa ya kutosha. Nguruwe anakula sana majani. Nguruwe yupo kwenye kundi la herbivorous, kwa hiyo anakula sana majani. Anakula sana majani na anastawi sana ukimpa majani. Pumba unampa mara moja moja, pumba ambayo umechanganya mashudu, umechanganya walau na chumvi chumvi zile, umechanganya na nguruka, umechanganya na nini? Umechanganya na madini yale, umechanganya na mifupa. Ya, unampa nguruwe, anastawi vizuri sana, anastawi vizuri sana. Kwa hiyo hapa tumepata hawa watoto 8, tunamshukuru Mungu, tunaomba Mungu atusaidie tuweze kuwatunza vizuri. Watusaidie hawa nguruwe, najua wanasaidia sana, na kikubwa tunaomba ugonjwa ule wa upepo usipite. Maana ule ugonjwa wa upepo ukipita ule unafagia kila kona, kwa hiyo nao unatusumbuaga, haunaga tiba, ule ugonjwa unasumbua wafugaji wengi sana. So nakushauri na wewe ndugu yangu, fuga tu, fuga tu kidogo. Mimi nafuga tu kidogo nguruwe, sifugi wengi sana, nafuga tu kidogo. Siku nikijisikia kula nyama basi nachinja tu nguruwe wangu, namjaza kwenye freezer na familia yangu tunakula, kuliko kwenda kununua nunua. Ukienda kununua huko vinyama vyenyewe wanaseti mizani, vinyama vyenyewe wanakupa vinyama vya ajabu ajabu, hata unakuwa huna raha. Lakini ukichinja wa kwako maidia, ukamchemsha mzima mzima, unamkata mapande pande makubwa makubwa, unamchemsha kwa chumvi vizuri, unaweka na kitunguu saumu, unaweka na tangawizi, mapande makubwa makubwa, alafu unamhifadhi kwenye freezer. Kila siku unachukua pande, unalichemsha tu kwenye mafuta, ugali. My friend, supu yake hiyo wenyewe utaipenda, yani utaipenda. Au la, unafanya hivi, unamchemsha vizuri. Yani nguruwe lazima achemshwe kwenye maji, aivishwe kwenye maji, kwa sababu unajua nguruwe ana tabia ya kuficha wadudu kwenye nyama. Kwa hiyo una minyoo, unamchemsha, yani unampika kama unavyopika nyama ya ng'ombe vizuri, anaiva. Akishaiva vizuri yule nguruwe unamtoa kwenye maji yale ya kuchemshia, unamkatakata vizuri, au unamkatakata kabisa na unamchemsha. Alafu kisha maliza unamtia kwenye mafuta, unamkaanga vizuri, alafu umepika maharage yako pale, nenda kaunge yale maharage, alafu tumbukiza ile nyama ya nguruwe ambayo umeikausha vizuri kwenye mafuta, ishakuwa nyekundu, tumbukiza kwenye yale maharage, alafu yachemke kidogo. My friend, hey, utapenda, yani utapenda msosi wake huo, wewe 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 wewe, hatari hatari, yani utapenda. Kuna namna nyingi sana ya kumpika nguruwe jamani. Mimi Mkristo, mnisamehe Waislamu jamani. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali za kumwandaa na kumpika nguruwe. Kwa hiyo yani wewe nione tu, mimi nitakuelekeza mwenyewe, utaenjoy. Mama kachoka, kasimama, anataka kidogo ajinyoshe nyoshe, na katoto kingine kako kule uvunguni. Huyu mama ni mama mpole sana na ana upendo sana na watoto. Nguruwe mwingine akizaliwa anakuwa mkali moja kwa moja, anapiga watoto, hataki usumbufu. Yani yale maumivu yanakuwa yanamsumbua kiasi kwamba anakuwa na hasira na watoto. Kwa hiyo anapiga watoto. Mwingine akiwa na njaa, kama hujamwekea chakula hivi, anatafuna watoto.
Kwa hiyo huyu hapa ni nguruwe ambaye anapenda sana watoto na anajali watoto. Yaani akisikia tu katoto kake kamelia kidogo ameinuka. Anaangalia shida iko wapi. Na anapotaka kujilaza anaangalia watoto wake wote wamesimama mahali salama, ndio yeye analala. Ni nguruwe mmoja ana upendo sana. Wapo nguruwe wengine jamani ni vichaa, wanadaka hadi kuku. Niliwahi kuwa na nguruwe mmoja anadaka hadi kuku, my dear, nilimchinja. Tena sikumchinja yule, nilimuuza kwa mteja. Yaani anadaka hadi kuku. Ndio sababu za kuamua kufungia kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji nilikuwa sifungii. Lakini sasa kuku wa kienyeji afugiki jamani, mara aruke huku, mara aruke huku, anapata kwenye mabanda ya nguruwe kutafuta chakula. Mimi nataka nikwambie alikuwa anadaka kwa siku kuku watatu wanne. Hey, siku nyingine anadaka mbele yangu, naambia hapana hapana hapana, huyu nguruwe amezidi. Ikabidi sasa nimuuze. Lakini alikuwa mkali, aliwahi kuua mpaka dume. Dume ambalo nilimletea kupanda, akapandwa vizuri, lakini kupanda kwake ilikuwa ni vita, alikuwa mkali hataki kupandwa. Lakini yule dume alijitahidi mpaka akampanda. Alimpiga akamvunja kiuno. Dume yule mpaka alikufa. Nataka nikwambie, kuna minguruwe ni vichaa. Mimi nataka nikwambie kuna minguruwe ni vichaa. Kukutana na nguruwe kama wewe usikae naye. Muuze tu ili uendelee kufuga wengine. Sawa jamani? Si unaona vitoto vyetu hivi. Viko 8. Let's count. 1 2 3 4 5 6 7 8. Wako 8. Unaona bwana? Kadala team, mimi nawapenda sana jamani, nawapenda sana. Ukitaka mbegu ya nguruwe pia wewe just tembelea. Jamani, sasa hizi tunalima mpunga. Kilimo ndo kimechachamaa sasa hizi, matrekta nakwambia yako bize vibaya mno. Tunalima mpunga na watu ndo wanakuja kuchukua mashamba hatari hatari. Jamani, yani huku mpunga ni unastawi jamani. Unajua mimi mpaka leo sinunui mchele mwenzenu. Sinunui mchele mpaka nitavuna mpunga ule mwingine. Bado mchele nitakuwa sinunui. Kwa hiyo wewe kama unataka kulima mpunga, wewe sogea, sogea tu. Sogea huku, tutakuongoza wapi ukapate mashamba. Na lakini ujipange pia kuhudumia, kwa sababu mimi sitakusaidia kuhudumia. Mwenyewe niko busy sana. Yaani mimi niko busy kuliko serikali ya Kenya.
Nguruwe
Ha?
anasafisha nguruwe.
Anasafisha, anataka kujiandaa kulala hapo. Si anajua na watoto. Mimi niko busy kweli kuliko serikali ya Marekani. Kwa hiyo wewe ukija huku ujipange tu. Zaidi nitakuongoza tu wapi utalala, wapi utapata msaada wa trekta, wapi utapata watu wa kusaidia kung'olea mpunga hivyo, kumwaga hivyo. Ukiamua kumwaga na trekta sawa, ukiamua kumwaga na watu mikono tu sawa. Mambo yanaenda kama hivyo jamani. Mimi nawapenda sana, nawapenda sana msimu wa kilimo huu. Kwa hiyo na masika kama hii waga biashara ya kuku inakuwaga ngumu jamani. Hilo pia lazima niwaambie, masika kama hii biashara ya kuku inakuwaga ngumu. Kwa sababu watu akili zote ziko shambani. Kwa hiyo lazima kujipanga. Wakati wa masika tunapataga shida kidogo soko la kuku. Lakini hilo alituzuii kuuza, tunauza. Wafugaji wengi wanakuwa chini, wanaacha kabisa kufuga. Lakini mimi sijaacha. Mimi napumzika kama ambavyo niliwaambia, nina programu ambayo naiendesha kwa sasa. Nikishakamilisha tu naingiza kuku. Mimi nawapenda sana jamani. Yaani mimi nawapenda wenzenu, nawapenda kweli. Ndio maana napenda kuwashirikisha kila kitu. Mingine sitaki kuwaonyesha kwa sababu wengine wanasema sasa unatuonyesha ili iweje? Kwa hiyo unatutambia. Kwa hiyo watu ndio wanafikiri hivyo. Ni mawazo finyu. Watu wale ambao ubongo wao ni dawa. Ubongo wao ambao hawataki kubadilika, hawataki kuchange. Wanaona kama nawatambishia, wanaona kama na hapana, sio hivyo. Mimi nakusanua wewe, yani uone upate hasira. Uone kwamba kumbe hivi vitu vinawezekana eh. Kumbe naweza nikafanya. Uwezo hata kama unakaa nyumba ya kupanga, bado unaweza ukafuga nguruwe kwa majirani huko, watu wenyeji unawaomba, unaongea nao vizuri, unaweka nguruwe wako mmoja huko. Unafuga, unapeleka chakula. Huwezi kujua siku unauza nguruwe mpaka 600,000 mzee. Sasa 600,000 mchezo. Sifanye mchezo bwana. Hela hiyo unalipa ada kabisa semester moja unalipa. Unaona bwana? Mambo ndo kama hivi. Watoto wamekaza miguu saa hizi wanatembea tembea, yani wanatembea tembea wamekaza miguu hatari. Saa hizi wanatembea tembea na mama ndo kama wewe unaona anajinyosha nyosha. Anaendelea vizuri. Nasubiri daktari aje kwa ajili ya kuwachoma sindano watoto ya iron, alafu kwa ajili ya kumchoma mama sindano ya antibiotic ili aweze kusafisha uchafu wake vizuri uweze kutoka wote tumboni na hivi aweze kuwa free. Hilo tumbo unaliona hilo litarudi baadaye. Baada ya muda fulani litarudi kwa sababu limeshamaliza kazi. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo jamani. Mimi nawapenda sana. Nikuwaga ile fijo. Tumemwekea nyasi hapa, tuliona pumba bado hajaanza kula, tukamwekea nyasi, alikula kula sana nyasi na kama hivi unamuona anaendelea kula kula nyasi, lakini anakula kula na pumba.
Na mambo mengine ndo kama hivyo, na tumewekea na maji ya kunywa pale. Unaweza ukaona nyasi sio unaweka kwenye hivi vyumba, nyasi tunawawekea hapa chini, sawa? Usio unaweka kwenye hivi vyumba, hivi vyumba vingine hiki ambacho hakiweki kitu kisiwe kinachafuka. Unaweka hapo chini, anakula nyasi zake. Unapokuja kufagia unafagia na uchafu wake. Nyasi hatuweki kwenye hivi vyumba. Hivi vyumba kwa ajili ya chakula na maji, sawa? Kwa hiyo ndio hivyo jamani, kama mnavyoona jamani. Niko na raha yani, niko na raha kweli. Si unaona inavyopendeza. Niko na blaza hapa, mmemuona blaza? Jitambulishe watu wakujue basi. Unaitwa nani? Jitambulishe basi watu wakujue. Blaza anaona aibu. Jitambulishe watu wakujue, wajue wewe unayewafuga nguruwe hao. Unaitwa nani?
Kili
Unaitwa nani?
Christopher.
Unaitwa Christopher. Unafanya kazi gani hapa?
Ufugaji
Unafuga nini?
nguruwe, ng'ombe, kuku.
Unaionaje kazi lakini?
Nzuri.
Naipenda.
Ndio, ndio.
Umeshiba? Umekula nini?
Wali na nyama ya nguruwe.
Na nini? Nyama ya nini? Ya nguruwe.
Ndio.
Umetisha. Umetisha. Haya, nakupenda pia. Karibu kwetu.
Sawa.
Mungu amenipatia mtoto wa kunisaidia kazi jamani, ndo kama mnavyomuona nimemtoa kwetu kwetu kabisa yani. Mama yake anamfahamu, baba yake anamfahamu, ndo hivyo. Tunasukumana maisha hapa. Tunasukumana maisha hapa. Naona mama hapa anajaribu kula kula kidogo nini. Nimesahau kununua chumvi ya mawe. Kesho nikumbushe tununue chumvi ya mawe, sawa? Ngoja nimwambie baba anaporudi huko apitie pale kwa Juma achukue chumvi ya mawe tuwachanganyie kwenye chakula. Alau wapate ladha kidogo. Jamani mimi nawapenda. Mchana mwe, jioni njema. Anakusanya watoto wake sasa. Anawasogeza sogeza.